Nimepata fursa ya kufungua kikao kazi cha tathmini ya utendaji kazi kwenye manispaa ya Kibaha, kikao ambacho kimelenga kuwakumbusha watumishi wajibu wao kwenye utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku. Tunafahamu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza kwa viongozi na watumishi kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri kwenye maeneo yetu ya kutenda kazi ili mwisho wa siku tuweze kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Sasa leo manispaa ya Kibaha wanafanya kikao hiki ambacho kinajumuisha watumishi wa kada mbalimbali. Kwenye kikao hiki tumepata fursa ya kuhudhuriwa na wakuu wa shule za sekondari na msingi, lakini kuna watendaji wa kata na mitaa, lakini tuna maafisa kilimo, tuna maafisa mifugo, tuna maafisa utumishi, tuna wakuu wa sehemu na vitengo kwenye manispaa ya Kibaha. Hawa ndio wamekuwa wakihudumia wananchi katika manispaa ya Kibaha. Kwa hiyo ni fursa wao kujikumbusha mambo ya msingi katika kuwatumikia wananchi wa Kibaha. Na kwenye hotuba yangu nimesisitiza sisi ni watumishi wa umma. Watumishi wa umma tuna jukumu la kutumikia wananchi. Na mtumishi unapokuwa unafanya kazi kwenye eneo lako ni lazima ufanye kazi kwa unyenyekevu, ufanye kazi kwa kuwaonea huruma wananchi, ili wanapokuja kwenye maofisi yetu waone ni sehemu sahihi ya kukimbilia pale wanapopata changamoto. Kwa hiyo nimesisitiza watumishi wawajibike ipasavyo, lakini waendelee kuimarisha na kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Tusimamie nidhamu, tusimamie maadili ili tuwe watumishi wa mfano katika manispaa yetu ya Kibaha. Kwa hiyo ofisi ya mkuu wa mkoa matarajio yake ni kuona kwamba mtumishi aliyepata fursa ya kuhudhuria mafunzo haya akitoka hapa atabadilika, ataenda kuwa mchapakazi, ataenda kuwa mtumishi mwenye nidhamu, lakini na uwajibikaji wa hali ya juu.
Sisi baada ya kupokea maelekezo hayo Mheshimiwa Rais na viongozi wetu wa mkoa wa Pwani kiongozwa na mkuu wa mkoa, tumeona tukutane hapa watumishi wote kama wanavyotuona waandamizi, ili sasa tuweze kufanya tathmini ya utendaji wetu wa kazi katika mwaka uliopita, na pia tunafanya na tunaangalia maeneo ambayo hatukufanya vizuri katika mwaka uliopita ili tuweze kufanya vizuri katika mwaka unaokuja, na lengo ni kuhakikisha kuwa tunatoa huduma bora kwa wananchi, tunawafikia wananchi wetu na kuwahudumia kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametuelekeza mara kwa mara, na pia kuhakikisha kuwa bajeti yetu ambayo tumejiwekea bilioni 13 tunaikusanya na zaidi, na ndio maana tuna mada mbalimbali ambazo zinaenda kutolewa mahali hapa ambazo zitatujengea uwezo na ufanisi kwenye utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku.
Mafunzo haya ni muhimu sana kwa sababu yanajenga uweledi kwa watumishi. Kutoka hapa watumishi hawa sisi watumishi tutakuwa tumezaliwa upya. Tutakuwa tumezaliwa upya kwa sababu kuna wataalamu mbalimbali wabobevu kutoka vyuo mbalimbali wanakuja kutufundisha. Kwa hiyo tutakuwa tunajua nini maana ya maadili ya viongozi, nidhamu katika kazi, kuheshimu viongozi, lakini pia hapa tunafundishwa protocol, jinsi gani ya kuongea mbele ya viongozi wako na jinsi gani ya kuwa mtumishi mwenye uweledi na mwenye nidhamu.